إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuhudhuria salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotuwezesha kuhudhuria atutakabalie ibada hii na ibada zingine zote, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, katika mwezi uliopita, mwezi wa Safar, mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislamu, tulikumbushana kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kujua kalenda kama hii ambayo kwamba ndani mwake kuna munasabat mbalimbali ambazo kwamba zimetokea, na mtu ambaye kwamba hajui tarehe yake hana mustakbali katika maisha yake, atahukumiwa na tarehe ya wengine. Na baada ya mwezi wa Safar katika kalenda ya Kiislamu unakuja mwezi wa Rabi' al-Awwal. Katika maswali adhimu ambayo kwamba yamekuja katika Al-Qur'an al-Karim, kwamba ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayasalunaka anil ahilla, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuuliza kuhusu ahilla. Ahilla ni jam'i ya hilal. Hilal ni mwezi muandamo, mwezi unapokuwa mwanzo kabisa. Wayasalunaka anil ahilla, mwezi kama wanavyotaja wenyewe maulama kuwa una walqamara qaddarnahu manazil, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una manazil 28 na ya mwanzo ndio ya hilal. Na unapofika mwanzo wa kila mwezi huwa unatupa habari ya matokeo ambayo kwamba yanapatikana ndani ya mwezi kama ule. Tumeona katika mwezi wa Safar, katika matokeo yaliyokuwepo ni Ghazwat Waddan ama Ghazwatul Abwa, na tulizungumzia katika khutba ya Ijumaa, na tukaahidi biidhnillah katika kila mwezi tutakwenda na minasaba ambayo kwamba ipo ili turudi tujue tarehe yetu. Unapofika mwezi wa Rabi al-Awwal, bila shaka la haraka linalokuja katika kichwa ama munasaba mkubwa ambao kwamba unahudhuria katika fikra ni munasaba wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taban kuna khilafu kati ya maulama, wengine wametaja miezi mingine, lakini kauli yenye nguvu kwa maulama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika Rabi al-Awwal. Kwa hivyo katika matokeo makubwa ambayo kwamba yametokea ni tokeo hili la mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama vile Al-Haqq subhanahu wa ta'ala amehusisha siku ya Ijumaa Kwa ajili ya Sayyiduna Adam alayhi salam, ama ameihusisha siku ya Ijumaa na Sayyiduna Adam, ikawa ndio siku ambayo kwamba ameumbwa, ndio siku ambayo kwamba ameteremshwa katika ardhi, ndio siku ambayo kwamba alileta tauba, ndio siku ambayo kwamba alifariki, na ndio siku itasimama kiyama. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha katika masiku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu. Mwenyewe alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, akasema dhaka yaumun wulidtu fi, hiyo ni siku ambayo kwamba nimezaliwa. Na vile vile katika matokeo yaliyotokea katika siku ya Jumatatu ni bi'tha. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa katika siku ya Jumatatu. Lakini vile vile wadhaka yaumun au unzila alayya fihi alquran, imeteremshiwa Qur'ani katika siku ya Jumatatu. Na imekuja katika riwaya ya Imam Ahmad, hii ni Imam Muslim katika sahihi yake. Katika Musnad ya Imam Ahmad asema na ndo siku amemuoa Sayyida Khadija, ndo siku ambayo kwamba amenyanyua Al-Hajarul Aswad, ndo siku ambayo kwamba ameingia Madina katika hijra. Yani kuna mambo mengi ambayo kwamba yametokea katika tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba amefanyika katika siku ya Jumatatu. Kwa hivyo katika siku amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Jumatatu, na katika miezi amechaguliwa mwezi wa Rabi. Katika Rabi ndo amezaliwa, na katika Rabi ndo amefariki, na katika Rabi ndo ameingia Madina. Mtume ametoka Madina kama tulivyoashiria katika hutuba zilizopita, katika mwezi wa Safar ametoka Makka akaingia Madina katika mwezi wa Rabi. Kwa hivyo katika miezi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Rabi. Na hapa linakuja swali mara nyingi, mbona sizaliwe Ijumaa? Mbona sizaliwe Ramadhani, mwezi mtukufu? Mbona sizaliwe mwezi mwingine wote katika al-ashhurul hurum? Maulama wanasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka miezi na masiku yapate sharafu kwa kupitia mtume, sio kinyume. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam asharifike kwa siku, kwa sababu lau angezaliwa Ijumaa tungeona kuwa ampata utukufu kwa sababu amezaliwa siku ya Ijumaa. Lau angezaliwa katika mwezi wa Ramadhani tungeona amepata utukufu kwa sababu amezaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini yote hayo hayakuwepo ili tujue utukufu wake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa yeye ndo anasharifisha zama, yeye ndo anasharifisha sehemu, yeye ndo anasharifisha watu. Yote hayo sisi tumekuwa umma bora kwa sababu ni umma wake. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mwenyezi Mungu ametuambia tumekuwa sisi ni umma bora, ametuchagua kwa ubora. Huu ubora umetoka wapi? Ni kwa sababu tumekuwa umma wa Mtume Muhammad ambaye kwamba ni mtume bora, ambaye kwamba ndio kiumbe bora, na kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha asema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Asema nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona mtu ambaye kwamba ni bora kuliko Muhammad. Kwa hivyo kutokamana kuwa sisi ni umma wa mtume bora, tukawa na sisi ni umma bora. Madina ile ambayo kwamba ilikuwa ni nuksi, Madina ambayo kwamba ilikuwa environment yake ama weather yake ilikuwa ni maradhi, na mchanga wake na vumbi lake linafanya mtu apatwe na maradhi, bali afikie hata kufa. Na tunajua katika sera sababu ya kufa babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini Madina ile ilipokanyagwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ikageuka ikawa ni Al-Madina Al-Munawwara, kwanza ikiitwa Yathrib, ikawa ni Al-Madina Al-Munawwara na ikawa ni Taiba, ni kitu kizuri. Mchanga ule ulokuwa ni maradhi ukageuka mchanga ule ule ukawa ni dawa. Mtume akatuambia katika hadithi yake, biturbati ardina biriqi ba'dina yushfa saqimuna, kwa mchanga wa ardhi yetu na kwa kupitia mate mmoja wetu anapata shifa mgonjwa wetu. Mchanga ule ukageuka ukawa ni shifa, ukawa ni dawa baada ya kuwa ni daa. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila kilichofungamana na yeye kikapata sharafu.
Kwa hivyo na siku pia zikapata sharaf kwa sababu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amezaliwa katika mwezi huu wa Rabi' al-Awwal. Mtume sallallahu alayhi wasallama tarehe aliyozaliwa kuna ikhtilafu kati ya maulama, lakini ambazo kwamba zina nguvu zaidi ni tarehe 9 ya Rabi' na tarehe 12, usiku wa kuamkia 9 na usiku wa kuamkia 12, na 12 ndo iliyoshikwa na wengi zaidi, ambayo kwamba imeafikiana na tarehe ya miladi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571 miladi, ndo siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pengine mtu atauliza, kuna dharura kuyajua yote haya? Naam, kuna dharura. Ikiwa hukujua siku na sehemu ya mazazi ya mtumi wako, utajua ya nani? Leo tuna hamu kuhusu watoto wetu. Utaona mtu anakwambia mtoto wangu alizaliwa hospitali fulani, anajua sehemu aliozaliwa, na siku hiyo walikuja kina fulani, anajua walohudhuria, na ilikuwa ni siku fulani, anaikumbuka, na ulikuwa ni wakati fulani, anaukumbuka, na ni mwaka fulani, anakumbuka yote hayo. Na pengine ana picha 250 ziko kwenye album, kutoka akiwa hospitali mpaka akipelekwa nyumbani na nini, mwanao. Lakini unajua kwa lahdha kama ile ni lahdha ambayo kwamba si ya kawaida, umeihifadhi. Kif wilada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571 kimiladi, Ama kiupande wa tarehe hii nyingine, Hijri taban imeanza wakati wa khilafa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini wenyewe anasema amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabi' mwaka wa fil, mwaka amul fil, mwaka wa ndovu. Zamani kabla kuwekwa tarikhi ya Hijri, Waarabu walikuwa wakifungamanisha miaka na matokeo. Kunaangaliwa katika mwaka tokeo lipi kubwa zaidi ambalo kwamba limetokea, alafu ule mwaka unafungamanishwa na lile tokeo. Kwa hivyo katika mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tokeo lililokuwa kubwa zaidi lililotokea katika mwaka ule lilikuwa ni tokeo la Abraha kuja na majeshi yake na mandovu kutaka kuivunja Al-Kaaba. Abraha akiwa anaongoza Yaman ikiwa chini ya daula ya Habasha wakati ule, alijenga kitu kinaitwa Al-Qillis. Al-Qillis ni jengo ambalo kwamba alikuwa ameliandaa ili watu wawe watakwenda kule, wawache kwenda Maka katika Al-Kaaba. Kila mmoja alikuwa anapigania upande wake, kwa sababu Maka ilipata sharafu kwa sababu ya Kaaba. Haraka ya biashara ikawa kubwa kwa sababu ya Al-Kaaba. Makabila mbalimbali yanakwenda pale. Kwa hivyo haraka ya kiuchumi ikawa nzuri, utalii uko mwingi, wanatukuzwa, wanaheshimiwa na kila kabila kwa sababu ni watu ambao kwamba wanaishi ubavuni mwa nini? Wa Al-Kaaba. Abraha alipojenga Al-Qillis, kuna bwana mmoja alikwenda akakidhi haja yake katika sehemu kama ile, amefanya ni choo, aazakumullah. Akakasirika Abraha, akatoka akasema, na mimi nitakwenda kuvunja nyumba yao, ile nyumba yao tukufu. Maulama wanasema, ingawa wengi twajua kuwa Abraha alitoka kwenda kuivunja Kaaba, lakini Abraha safari yake ilikuwa haielekei Maka kuvunja Kaaba, alikuwa anaelekea Taif kuvunja kitu kinaitwa Baitul Lat. Na hapa tunapata maaluma kwamba wengi wetu hatuijui, na hii lilasaf ni kuonesha wengi wetu hatuna ihtimamu ya kuisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuyajua matokeo yaliyotokea katika sera yake. Abraha ametoka kwenda kuvunja Baitul Lat. Baitul Lat ni moja katika makaaba 22 yalokuweko Gulf. Narudia, katika Shibhu Jazira au Shibh al-Jazira al-Arabia, kulikuwa na Kaaba ngapi? 22, si moja wala si mbili. Ikiwa moja ni hiyo Baitu Allat ambayo kwamba ilikuwa Taif kwa Banu Thaqif. Kwa hivyo safari ya Abraha ilikuwa inaelekea Taif kwenda kuivunja Baitul Lat, lakini akapambana na mtu njiani akamwonyesha kuwa Baitul Lat ndogo, kubwa zaidi iko wapi? Iko Makka, ambayo kwamba ni Kaaba. Taib, hapa pengine mtu anaweza kujiuliza swali, kwa nini hii Kaaba ya Makka ikapata kujulikana zaidi kuliko zile zingine 22? Manake na hakika wengi wetu hatujui kama kulikuwa na Kaaba 22. Wacha 22, hata pengine mbili tulikuwa hatujui. Taib, shuhura imetoka wapi? Maulama wanataja sababu kadhaa. Wanasema sababu ya kwanza, liilafi Quraish. Ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja katika Al-Qur'an Karim, liilafi Quraish ilafi ma misafara ya biashara, rihlata shitai wasaif. Kulikuwa na misafara miwili, wakati wa sama na wakati wa winter, mara wanakwenda Sham, mara wanakwenda Yemen, wanachukua mabiashara. Zile biashara zilikuwa zikihifadhika njiani, hawapambani na mashifta, hawapambani na wenye kukata njia na kuwapokonya na kuwaibia, kwa sababu ya ilaf, mkataba. Neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa. Wamefanya mikataba juu na Rome, chini na Habasha, na katikati na makabila ya Kiarabu, ikawa hakuna mtu anaweza kukaribia misafara yao, kwa sababu ya ile misafara na kwa inamiminwa katika Makka. Kwa hivyo ikawa ni senta kubwa ya biashara. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanakwenda Makka, Kaaba ya Makka ikapata sharafu zaidi. Nazungumzia kitarehe, sizungumzii kidini. Bila shaka Kaaba ya Makka imepata sharafu kwa sababu imejengwa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ameichagua, na imejengwa na malaika ya mwanzo na Sayyiduna Ibrahim alayhi salam kuja kuikamilisha baada ya hapo. Tuzungumzia kitarehe. Kwa nini kwa Waarabu ikawa ile imepata sharafu? So sababu ya kwanza misafara ya kibiashara. Sababu ya pili, Makureshi walikuwa na daha, walikuwa na watu ambao kwamba wanatumia akili mara nyingine kiuzuri, mara nyingine kiubaya. Walichokifanya Makureshi, ukisoma katika sera utaambiwa ubavuni mwa Al-Kaaba kulikuwa na masanamu 360. 360. Makureshi walikuwa waabudu masanamu watano tu. Walikuwa na Hubal na Lata, watano hawavuki. Hawa wengine 355 watoka wapi? Angalia kile waliotumia. Kila kabila ambalo kwamba lina sanamu wake wanayemwabudu, walichukua kopi wakaileta pale. Kwa hivyo wewe ukija Maka utapata wa kumwabudu, usifanye wasiwasi. Wakachukua kila sanamu anayeabudiwa Gulf wakamleta katika Kaaba. Kwa hivyo ile ilichangia kuwaleta watu kwa wingi pale, wakijua miungu yao iko pale, waliyadhu billah. Lakini vile vile mto wa Zamzam. Tayib, Abraha kuja kuvunja Al-Kaaba ndo ukaitwa Amul Fil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia namna alivyowafanya katika Qur'an yake. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil ila akhiri al-ayat. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezaliwa mwaka wa fil, tukizungumzia mwaka, mwezi wa Rabi' al-Awwal tukizungumzia mwezi, siku ilikuwa ni Jumatatu, tarehe kauli ya wengi ni usiku wa kuamkia tarehe 12, wakati pia kuna ikhtilafu kwa maulama, lakini wengi wanasema ni usiku mkubwa, wengine wanasema qubaila fajrin wa qubaila fajrin abrazat shamsul huda, kabla ya alfajiri, muda mdogo kabla ya alfajiri ndo wakati aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Amezaliwa katika mji wa Makka, amezaliwa katika Shi'bi ya Abi Talib, amezaliwa katika nyumba inayojulikana kama Daru Abi Yusuf. Mpaka leo ukienda utaipata iko nje ya haram, ama pale katika nje ya mlango wa Marwa ndani ya haram utaona imeandikwa Maktabat Makka Al-Mukarrama, ndo sehemu ambayo kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hili ndo tokeo kubwa katika matokeo ambayo kwamba yametokea katika mwezi huu wa Rabi. Ni muhimu kila Muislamu kujua, hatuzungumzii kusherehekea, kutosherehekea, hayo wala hataki kuyagusa, lakini lijue wewe kama Muislamu, lijue hili tokeo Ambalo kwamba limetokea la kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ndiye mkombozi wetu na ndiye kiongozi chetu, kwa sababu kwa kupitia yeye ndo tunafika kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia yeye ndo tumekuwa Waislamu, na kwa kupitia yeye ndo tumemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna namna ya kumkwepa. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akatuambia katika Iqtidaa as-Sirat al-Mustaqim, asema fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi al-haqqayn wa anna jihata Allahi wa rasulihi jihatun wahida lianna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallam. Umma hauwezi kutengeza hali kati yake na Mola wake isipokuwa kwa kupitia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Sheikhul Islam, la tariqa lahum ghairah wala sababa lahum siwa, hawana njia nyingine wala hawana sababu nyingine ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu, lazima kwa kupitia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuhimiza katika Al-Qur'an Al-Karim, tumjue, tumtambue, tumsome. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ama hawajamjua mtumi wao ndo maana wanamkana, ndo maana hawana habari naye. Hii ni aya katika Al-Qur'an Al-Karim. Inkari, kumkana Mtume swalla salama, si mpaka useme si mtumi, si mpaka useme hajatumilizwa. La, katika inkari ni kugura sunna yake, katika inkari ni kutofuata akhlaq zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutomjua inaingia katika inkar. Am lam ya'rifu rasulahum. Kwa hivyo ili tupate kumjua, ndo maulama wakatokea ulum, tukaekewa ilmu sira, tujue matokeo yaliyotokea katika maisha yake, tukaekewa ilmu al-maghazi, tujue vita ambavyo kwamba alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yalotokea ndani, tujue ilmu shamail, tujue sifa zake za kitabia na sifa zake za kimaumbile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi? Alikuwa rangi gani? Alikuwa na nywele sampuli gani? Alikuwa na uso upi? Pua yake iko vipi? Macho yake yako vipi? Pengine mtu ataona ni mambo ambayo kwamba hayana faida. La wallah, kama ingekuwa hayana faida yasingepokelewa na masahaba wala yasingetungiwa vitabu na maulama. Al-Imam At-Tirmidhi kitabu kizima anatunga Shamail Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, anataja hadithi 415 katika milango 54 na katika baadhi ya chapa 56. Yote haya ni kwa sababu hayana maana. Al-Imam At-Tirmidhi alikuwa nkosa kazi kuyakusanya yote. Wachana na Imam Tirmidhi, maswahaba ambao kwamba wamepokea. Jana tumezungumziwa hapa katika silsila ya mihadhara yetu ya Rabi kuhusu hadithi ya Ummu Ma'bad, na wenyewe wanasema asdaqul wasfi wasful mar'a, anayejua kusifu ni mwanamke. Na tumeona namna gani mwanamke kama yule, pamoja na kuwa hajasilimu wakati ule, lakini namna alivyomsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba mbalimbali. Kwa nini yote haya yanapatikana? Kwa sababu kupatikane taalluq kati yangu mimi na wewe na kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aljamalu lkhalqi na aljamalu lkhilqi au alkhuluqi. Kuna aljamalu alkhuluqi, uzuri wa kitabia. Unaposoma tabia za Mtume ili ujipambe na tabia zake, lakini aljamalu lkhilqi, uzuri wa kisura na kiumbile, ni upate kuwa na taalluq na mafungamano naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na yeye mwenyewe pia ametufundisha hilo. Ukirudi katika Shamail hiyo ya Imam Tirmidhi, utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia ma ba'atha Allahu nabiyan hasana sauti, ma ba'atha Allahu nabiyan illa kana hasana sauti hasana sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatumiliza mtumi isipokuwa alikuwa na sauti nzuri, alikuwa na umbile zuri. Sasa kama umbile halina maana, halina faida, mtume anatujulisha kwa nini? Hasana sauti hasana sura, kisha anatuambia ala wa inna nabiyakum ahsanuhum sautan wa ahsanuhum sura. Ama nabii wenu, mtumi wenu ndo mwenye sauti nzuri zaidi na ndo mwenye sura ama umbile lilokuwa zuri zaidi kuliko manabii wengine wote. Kwa hivyo hii ni kwa sababu ya taalluk, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia la yatiyanna ala ahadikum zamanun la an yarani khairun lahu min mithli ma fi yadi, au kama qala, itamjilia mmoja wenu zama ili anione mimi, anione tu inshallah masekunde, ili anione ni bora kwake kuliko kile kilioko katika mkono wake. Yani hata kama ni bilionea yuko tayari kutoa mabilioni yote apate sharafu ya kumuona Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Ili mimi na wewe tumuone, tunahitaji kujua ausafu zake. Ukizisoma zitakuwa zinavutika katika tasawur kwenye kichwa, utapata kuleta picha yake, angalau utabahatika pengine kumuona. Mwenyezi Mungu aturuzuku inshallah tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqadatan wa manaman fi dunya wa fil akhirah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza kumjua. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ndio maulama wakatunga ulum zote hizi. Bali rudi katika Al-Qur'an Al-Karim, mwangalie namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomzungumzia. Anatajwa mara 2672 ndani ya Qur'an, katika aya 1072. Sura 20 zinaanza kwa majina yake, zaidi ya sura 30 zinaisha kwa kuhutubiwa yeye. Wanatuambia maulama 20%, asilimia 20 ya Qur'ani inamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja mpaka baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinafungamana na yeye, akianza na viungo vyake vya mwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja uso wake, qad nara taqalluba wajhika fi sama, wajha, uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akataja jicho lake, akataja sikio lake, akataja kifua chake, akataja mgongo wake. Yote hayo katika Al-Qur'an Al-Karim. Alam nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahrak wala takhutuhu biyaminik, mkono unatajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la tuharrik bihi lisanak, ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatajwa. Alladhi anzalahu ala qalbik, ukatajwa moyo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakhfidh janahak, katajwa ubavu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka viungo vyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sikio, qul udhunu khairun lakum, sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'du aynaka anhum, jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam likatajwa. Hii yote kuonesha sharafu na utukufu wa kiumbe kama hichi. Bali mpaka nguo zake, wa thiyabaka fatahir, mpaka umri wake la amruka, mpaka nafsi yake, mpaka asri ama zama alizoishi pia zimetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Rudi usome wal asr innal insana lafi husr, nenda katika At-Tahrir wa Tanwir umwangalie At-Tahir ibn Ashur akifasiri wal asr. Wal asr ina tafsiri zaidi ya moja kwa maulama. Wengine wasema na hapa kwa swala ya alasiri, wengine wasema na hapa kwa wakati wa alasiri. Imekuja katika tafasiri wanataja maulama wal asri, na hapa kwa zama. Asr ni zama, na hapa kwa zama uloishi ndani yake wewe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii yote ni kutuonesha sharafu yake, hii yote ni kutuonesha utukufu wake na kutuonesha kuwa hatuwezi kufaulu isipokuwa kwa kupitia yeye. Tunasema yote haya ili kupatikane mafungamano kati ya umma na bwana mkubwa kama huyu, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo kwamba kuna gap kubwa kati ya umma na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sunna zimefishwa, akhlaqi za Mtume haziko katika majumba yetu. Namna tunavyoishi hatuishi kibwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na Mwenyezi Mungu ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo chema kwa bwana Mtume. Kila lahdha yako takikana umwige Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lipi utakalotaka kulifanya usilipate kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka kufanya biashara, Mtume aliuza, Mtume alinunua, Mtume aliyeka rahani, Mtume alikopesha, Mtume aliingia shirka, share na wengine katika biashara. Yote hayo utayapata kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa picha yote ile utakayotaka. Wataka nini? Wataka kuoa, nenda utapata kudwa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alioa mkubwa wake kiumri, akaoa mdogo wake kiumri, alioa mrefu wake, akaoa mfupi wake, akawa tajiri, akawa maskini, akawa mwenye kuzaa, akawa asiyezaa, akawa mwenye kufanya kazi, akawa asiyefanya kazi, akaoa watoto wa marafiki zake Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, akaoa matoto wa maadui zake Sayyidatuna Juwairia na Sayyidatuna Safia. Yote haya ni picha gani wewe leo utakosa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako? Lakini ni kurudi kumsoma. Hatuwezi kuyapata yote hayo mpaka turudi katika sera yake, tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, tujiige naye. Leo mashababu wamekuwa role model wao ni waimbaji, wachezaji mipira, wanajua kila kitu ambacho kwamba chafungamana na hawa, lakini ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Ananyoa kama anavyonyoa mchezaji mpira, eh? Anavaa kama anavyovaa mchezaji mpira, anakula anachokila mchezaji mpira, lakini njoo umuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyoa vipi? Leo kwa nini katika jamii zetu mashababu wamekuwa wanatuachia mistari katikati ya kichwa? Utaona huku kumpigwa zero, huku zero.
Kwa sababu anajiiga na mchezaji, eh? Ambapo Mtume amelikataza hilo, na hadithi iko katika Sahih Muslim, hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar, iyyakum walqaza, anakataza kabisa Mtume, lakini lile lilokatazwa na Mtume linafanywa kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji. Na lil asaf, ya kusikitisha ni kwa mimi na wewe kama mababa tunaliruhusu lifanyike hilo ndani ya nyumba. Hili ndo lenye kusikitisha zaidi. Sasa ikiwa mimi na wewe hatujamtia Mtume ndani ya vifua vyao, ikiwa mimi na wewe hatujawahimiza kumfuata Mtume, ikiwa mimi na wewe hatujawahamasisha katika hilo, nani mwingine atalifanya? Turudi nyuma, tuangalie namna gani tutahuisha sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru shahid, kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnad yake, atakayehuisha sunna yangu katika zama ambazo kwamba umma utakuwa umefisidika, umeharibika, atapata ujira wa shahidi. Sunna moja tu ukaihuisha katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, una ujira wa nini? Wa shahidi. Ni kama umekufa shahidi katika mapambano. Tuangalie sunna ambazo kwamba ni mahjura, na ziko nyingi sana ambazo kwamba zimegurwa, tuzihuishe, tuzihuishe kwetu sisi, tuzihuishe kwa watoto wetu, tuzihuishe kwa ahli zetu. Tuangalie namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi. Ametukadimishia kila kitu katika kila upande. Ukija katika elimu, ana njia ambazo kwamba za kutufundisha, ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda katika akhlaki usiseme wa innaka la ala khuluqin adhim. Ukija katika matatizo ya kiuchumi, tumezungumza kwa mapana na marefu katika hutuba zilizopita, katika miezi iliyopita, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta mabadiliko ya kiuchumi ndani ya Madina. Anaingia ikiwa soko kubwa ni la Banu Qainuqa ambalo kwamba lina maduka 300 ya dhahabu, yote yanamilikiwa na Yahudi. Anaanzisha soko lake kwa masharti yake, ndani ya miaka mitatu uchumi wa Madina uko katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliibadilisha ile Madina, environment yake ambayo kwamba ilikuwa ni mbaya ya maradhi. Yote haya tutakana tusome. Kwa hivyo wizara ya afya, wizara ya mazingira, sijui wizara ya elimu, zote hizi zinaweza kujifundisha mingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale mimi na wewe tutarudi tukasoma sera yake, tukasoma shamaili yake, tukasoma khasais zake, tukasoma fadhail zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungamanishe na bwana mkubwa kama huyu, atujalie ni wenye kumfuata, ni wenye kumuiga, ni wenye kuhuisha sunna zake, ni wenye kujipamba na akhlaqi zake. Aturuzuku kuwa katika sunna, tuishi katika sunna na tuve katika sunna, na atufufue chini ya bendera ya mwenye sunna sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Atunywishe kutoka kwa mkono wake katika Al-Kauthar sharbatan hani'atan la nadma'u ba'daha abada. Aturuzuku shafaa yake siku ya Kiyama, tuingie na yeye katika pepo baada ya kuvuka wa kwanza katika sirat pamoja na yeye sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.